Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adam Hussein. Rais mteule wa Marekani Donald Trump na mfanyabiashara maarufu duniani Bwana Elon Musk wako tayari kuitikisa Marekani. Rais huyo mteule wa Marekani ambaye ameamua kuishika Marekani kwa namna ya kuhakikisha anairejesha katika utawala na katika nguvu ya pamoja ambayo anaona kwamba imepotea. Wakati huu amekuwa na ushawishi mkubwa ndani ya Marekani, lakini pia amekuwa akishawishika zaidi na uwepo wa watu maarufu na matajiri akiwemo Bwana Elon Musk, ambapo wakati huu wametengeneza muunganiko ambao kila mmoja anaona kabisa ni wazi watafanikiwa katika baadhi ya mambo. Wazungu wana msemo wao, wanasema mara nyingi ufalme unaundwa na wasaidizi ambao wanaendana na mfalme huyo. Msemo huo unaweza kuwa wa zamani kama wakati wenyewe, lakini unatumika kikamilifu kwa rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump. Na hivi sasa, hata hivyo, kuna mtu mmoja tu anayevuta kamba za mfalme ambaye ni Elon Musk. Tangu uchaguzi wa Novemba 6, tajiri wa Tesla amekuwa mtu mwenye ushawishi mkubwa zaidi Marekani na labda hata ulimwenguni kote. Ushawishi wake ni juu ya namna anavyoendesha maisha yake, lakini pia namna ambavyo watu wanavyomwelewa kutokana na kile anachokifanya. Hili limemfanya rais mteule wa Marekani hata wakati wa kampeni zake kuamua kuwa naye pamoja bega kwa bega, na hata baada ya kupata urais akaamua kumteua katika wateule wake. Barabara ndefu ya Elon Musk ilichukua takribani miaka 4. Kabla ya mwaka 2022, Trump na bilionea huyo wa Afrika Kusini walikuwa wapinzani. Mnamo mwaka 2020, mwanzilishi wa SpaceX hata alimuunga mkono Joe Biden. Lakini Musk aliponunua Twitter akaibadilisha kuwa X na pole pole akaegemea kwenye kundi la Republican, ambapo upepo ulianza kubadilika. Kufikia mapema mwaka 2024, Musk alikuwa amekutana na Trump akamuidhinisha hadharani mnamo Julai na kuanza kufanya naye kampeni. Kufikia mwisho wa mwaka, wawili hao walikuwa wametengana na sasa wameungana. Sasa Musk kimsingi ameunganishwa kwa Donald Trump. Wanahudhuria mapambano ya MMA pamoja na kutazama uzinduzi wa anga kwa kushiriki bega kwa bega. Lakini Musk sasa ni mshirika katika jumba la Mar-a-Lago, akimshauri rais mtarajiwa kuhusu uteuzi na hata inaonekana kuzungumza na viongozi wa kigeni kwa niaba yake. Inadaiwa alikuwepo wakati wa Trump alipozungumza na Volodymyr Zelensky na aliripotiwa kuwa alikutana kwa siri na balozi wa Iran na kuzungumza baadhi ya mambo. Washauri wa zamani wa Trump wanapata woga. Mnamo Novemba 18, Axios iliripoti kwamba Musk aligombana na Boris Epshteyn, mshirika wa muda mrefu wa Trump, juu ya uteuzi wa Matt Gaetz kuwa mwanasheria mkuu wa serikali ya Marekani. Baada ya mzozo huo, uteuzi wa Gaetz ulitolewa na CNN ilidai kuwa timu ya Trump iliomba Epshteyn achunguzwe kwa madai ya udanganyifu, kwa madai ya hongo ili kushawishi nyadhifa ndani ya utawala mpya. Trump na utawala wake mpya wanaweza kuanza enzi mpya kwa Marekani na Wamarekani. Ushawishi wa Musk hauwezi kukanushwa na vyombo vya habari tayari vimemwita rais mwenza wa Marekani au kwa utani zaidi Broligarch. Musk mwenyewe anakumbatia jina la rafiki yake wa kwanza ambaye ni mwanamke wa kwanza ambaye amekuwa miongoni mwa wateule wa rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Hii sio bila mabishano. Mbinu za kibiashara zisizo na huruma za Musk ni habari na ana imani kamili kwa Bwana Donald Trump. Bilionea huyo ameahidi kuikagua serikali nzima ya Marekani akilenga kupunguza hadi dola trilioni 2 za matumizi. Hata hivyo, wanasema kwamba wakati akiwa na sera za aina hiyo ambazo pia kwa mujibu wa Donald Trump ndizo anazozihitaji, ni kwamba wamekuwa wakishirikiana katika kila eneo. Hata hivyo, wakati huu anaonekana kuwa na ushirika mzito na kwamba wataalamu wa mambo wanadai kwamba pengine katika utawala ujao wa Marekani wawili hawa watakuwa tishio na wataitikisa vilivyo Marekani. Kwa kawaida, Donald Trump ni moja kati ya viongozi ambao wana misimamo tofauti na wengine, na inafurahisha kutazama uanzishwaji wa kisiasa wa Marekani. Na wakati haya yakiwa yanaendelea, baadhi ya wachambuzi walikuwa wanadhani ni namna gani ushirika wao wawili hawa utadumu, lakini kimsingi kwa mujibu wa Donald Trump ambaye anaamini katika uwepo wa watu ambao wana uhakika wa kufanya kile anachokitaka, hasa katika kuendana na misimamo yake, ndipo ambapo wengi wanaamini pengine Bwana Elon Musk ataendana vilivyo na rais wa sasa Donald Trump.
Wengi wakisema kwamba pengine Bwana Elon Musk atakubaliana na yote hayo kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba miaka inayokuja atakuwa pengine akigombea kiti hicho cha urais pale ambapo Bwana Donald Trump atakapoondoka madarakani. Basi mtazamaji, kuna mengi ambayo yanatazamwa wakati huu katika muunganiko wa rais mteule Bwana Donald Trump na tajiri Bwana Elon Musk, ambapo wakati huu moja kati ya changamoto ambazo wanahusishwa nazo ni namna gani watakavyohakikisha wanaimarisha ushirika wao na mataifa ambayo yamekuwa na tofauti kwa siku nyingi, ikiwa ni pamoja na Urusi pamoja na Korea Kaskazini na hata Iran. Lakini kwa mujibu wa Elon Musk, anaamini kwamba jambo muhimu kwa sasa ni kuhakikisha wanaondoa mizozo na kwamba Wademocratic watakuwa wakishangaa namna uongozi huo utakavyofanya kazi, wakihisi pengine uongozi huo utakuwa tofauti kabisa na maoni yao na maono waliokuwa wakiyatazama juu ya baadhi ya migogoro ukiwemo ule wa Urusi. Basi mtazamaji, na wewe pia unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.